Kwa zaidi ya wiki moja sasa, polisi wanamsaka mwanaume mmoja anayedaiwa kuzuru shule ya upili ya wasichana ya Kapkenda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa kisingizio cha kuwa mgeni wa karani na hatimaye kutoweka na sajili ya wageni ambao anaitumia kwa sasa kutapeli wazazi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alizungumza na baadhi ya wazazi waliotapeliwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Regina Singoe ambaye ni mzazi wa mwanafunzi mmoja katika shule ya wasichana ya Kapkenda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet bado hajaamini aliyomfika Ijumaa iliyopita baada ya kupokea simu kutoka kwa mtu mmoja aliyedai kuwa mfanyikazi wa shule hiyo akiitisha pesa kwa dharura, la sivyo mwanawe afukuzwe.
Akaniambia mtoto alikuambia kuna pesa inatakikana ya mtihani. Nikamwambia hakuniambia, lakini mimi nilikuwa nimeshalipa pesa yote, sidaiwi huko. Akaniambia hapana, kuna pesa mko supposed kutop 1880. Akanipigia akaniambia tumeshatoa mtoto nje, utatuma pesa ama utatuma? Akuje nyumbani na kesho anafanya mtihani. Nikamwambia wacha nitume basi.
Na baada ya vitisho hivyo, Regina alisalimu amri na kutuma pesa pasi na kujua kuwa alikuwa akitapeliwa.
Nikapiga hiyo namba ashiki, nikapiga Safaricom, wakaniangalilia wakaniambia imetolewa. After that nikaona kama nimekuniwa.
Na sio Regina pekee aliyetapeliwa. Wazazi kadhaa wameelezea masaibu yao kufuatia uwizi wa kitabu hicho.
Wakaniambia ututumanie 5,000, 40,000. Yani walisema walikuwa wa komiti 8, so walikuwa wanataka 5,000 5 5, ndipo wafanye nini, wanipe hiyo tenda.
This is the con man.
Picha hizi za kamera ya CCTV zinaonyesha mshukiwa huyo akiwasili shuleni kabla ya kutoweka na kitabu hicho.
So he stayed at the gate for about 20 minutes. Thereabout, Mr. Okema, our senior teacher, called the security lady Rachel and sent her to the canteen, which is just across the school gate. So when the lady came back, she discovered that the man who was sitting at the gate had left. And when she got to the office, she discovered the visitor's book was missing. After like 30 minutes, parents started calling us back that somebody is calling, my child is sick, somebody wants money for calculator and so on. So we asked the class teachers to do another message informing parents through SMS, through WhatsApp walls, that they should not send money to any stranger.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi kama Regina walikuwa tayari wametapeliwa. Maafisa wa polisi wakishirikiana na majasusi wanaendelea kumsaka tapeli huyo.
Samahani, nambari ya simu uliyopiga haifanyi kazi kwa sasa.
Gabriel Kudaka, NTV.